Sio sawa. Kwa hiyo kila mtu ana perspective yake. Kuna Russian perspective, kuna Western perspective, lakini kuna nchi zingine zinaona ziko neutral. Sasa kwenye kupiga kura unaweza ukachagua, unaweza ukapiga kura ya ndio, kura ndio, kura ya hapana na kuna kura ya abstain. Sasa ukiangalia watu ambao wamepiga kura ya in favor kwamba wenyewe wamekubali kwamba shambulio hilo ni liko ni wanali wana wanali wana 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 wanalicondemn au wanalipinga ni nchi ambazo karibu ziko nani nchi karibu 41 wamepiga kura, lakini pia nchi karibu tano wamesema wako against, na nchi hizo zote ni zile zile ambazo ni marafiki wa Russia na ni wengine ni sio marafiki nadhani. Lakini nchi ambayo ya Afrika ambayo yenyewe imeingia kwenye kwamba na yenyewe imesema iko Russia kuvamia nani ni sawa, ni Eritrea wenyewe wamesema ni sawa kuvamia, lakini pia nchi zingine ambazo zimesema ni North Korea, Syria na Belarus. Belarus automatic lazima alikuwa afanye hivyo, lakini pia nchi ambazo zimekuwa zimeamua tu kukaa neutral, ikiwemo kabisa ni nchi yetu, Sudani na South Africa na nyingine nyingi ambazo zenyewe karibu nchi 35 zimeuchuna, lakini pia China na wenyewe wameuchuna, wamepiga kura ya kukaa neutral ambayo inaitwa abstain. Kwa hiyo ni perspective mbalimbali. Kwa hiyo hata hapa sisi tuko kwa maoni yetu, na sasa hivi hapa siwezi kutoa oni langu nini, sije ikaonekana naleta habari sizo, lakini kwa maoni yetu hili swala lina perspective, kila mtu anaona perspective yake, aidha kwa kutumia historia, aidha kwa kutumia logic, kwa hiyo kila mtu ana perspective yake. Kwa hiyo hili swala hatuwezi kusema eti kila mtu anaweza tukaona sawa. Kwa hiyo Tanzania ilichokifanya kutokana na urafiki wetu wa sisi na Russia, sisi na Marekani, sisi na nchi za NATO, ameona you never know baadaye itakuwa ni na, lakini hata hivyo sisi tumekuwa mara nyingi kwenye state hii ya kuwa neutral. Japokuwa nakumbuka kama mtanilinda kwenye hiyo fact, ile labda ugomvi ule wa Iraq ambao Marekani alikuwa na force kila mtu aidha uko na mimi au hauko na mimi. Ilikuwa ni lazima tuende kule kwa sababu ilikuwa ni hivyo, lakini mara nyingi toka nchi hii mara nyingi kwenye mambo haya ya kimataifa tumeendelea kuwa neutral sana, lakini pia hata Uganda na wenyewe wamekuwa neutral, lakini Uganda amewea sababu aliyoitoa, amesema yeye kwa sababu very soon anaenda kuwa mwenyekiti wa nchi ambazo zinakuwa neutral. Nadhani nimeshasahau ule umoja unaitwaje, lakini anaenda kuwa mwenyekiti wa nchi ambazo zinakuwa neutral. Kwa hiyo kuwa neutral mimi nadhani ni jambo zuri. Adui wako wa leo kesho anaweza akawa rafiki yako. Kwa hiyo ni bora ukajitenga, alafu ugomvi wa watu ukauingilia nao ukawa nani, you never know kesho inakuwaje, kwa sababu Russia ni nchi ambayo kwanza imetuuzia silaha nyingi, imefanya mambo mengi hapa Tanzania. Kwanza ilikuwa ndo chief sponsor miaka ya nyuma nchi yetu. Kwa hiyo hauwezi kusema utaipigia, lakini kuna mahusiano mbalimbali, kuna mawekezaji, kuna nini. Kwa hiyo huwezi ukaingilia ugomvi wa watu kwa sababu hiyo. Lakini pia wengine wanaosema, oh, kwa nini ile nchi inavamiwa watu Tanzania ina nini, naona wanailalamikia mpaka South Africa kwa kupiga kura ya abstain. Sasa kila watu wana maono yao, ndio maana wameona hivyo. Kama nchi ambavyo hazikuona hazioni mpaka leo zimekaa kimya, mamilioni ya Wapalestina wanaendelea kuuawa, ni hivyo hivyo hapa nani, South Africa na Tanzania na Uganda zinaweza kaona zikaamua kukaa kimya. Kama hivyo hivyo nchi ambazo nchi zote ziliona ukimya, ambapo Libya ilikuwa inabombiwa na NATO na kupiga kura yoyote na wala kukemea hata kukemea. Ni hivyo hivyo nchi zingine ambavyo zinaona kwamba hata Ukraine kuvamiwa ni sawa. Kama hivyo hivyo ambavyo hazikuona nchi ziko kimya kinachoendelea Yemen, basi ndio hivyo hivyo hata nchi zingine zina uhuru wa kuona kinachoonekana sasa hivi. Kama hivyo hivyo ambavyo nchi ambazo zimeona Iraq mpaka leo karibu miaka karibu 16 wamekaa kimya bila kusema lolote wala kukemea, basi ndio hivyo hivyo nchi za Tanzania na nchi zingine ambazo zote zimeona zimeabstain zinaona kwamba bora tu zikae kimya. Lakini pia miaka 19 ambako Vietnam ilivamiwa na Marekani na nchi zote zikauchuna, wananchi wakapigwa hivyo hivyo, ndo uhuru wananchi wengine wanaona kwamba ni sawa. Kwa hiyo hili swala lina perspective nyingi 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 sana, kwa hiyo kila mtu anaona. Na nimeona kuna mchezaji mwingine nahisi kama si mchezaji wa nchi moja alikataa kuvaa jezi akasema, mbona muwaoni wa Palestina? Kwa hiyo hili swala kwangu mimi limeigawa dunia na itazidi kugawika kwa sababu watu wengi wanashtuka, hey, why Ukraine? Lakini kuna watu wengine wakipigwa Tanzania sio binadamu.
Kwa hiyo nadhani hili swala limeigawa dunia, kama hata hapa Tanzania tulivyogawika, na wengine wanaona kama ugomvi ni wa Simba na Yanga, lakini mimi ninachosema sio ugomvi wa Simba na Yanga. Huu ni ugomvi ambao unaweza ukaigawanya dunia na tukaingia kwenye vita ambayo itakuwa ni mbaya, ni mbaya. Lakini nashauri watu pia wasome historia, wasishabikie shabikie tu hivi. Na mimi nimefurahi sana Tanzania ambavyo imekaa hivyo hivyo kimya, imeabstain, maanake huwezi kuvamia ugomvi ambao unani ambao haukuhusu na ukae kimya hivyo hivyo, kwa sababu next time unaweza shangaa adui wa fulani ndo rafiki yako. Kwa hiyo hata sasa hivi tumejenga katika sehemu nani, lakini pia wenzetu wa Kenya, Wakenya wenyewe nafahamu ni warafiki wazuri wa Marekani, wamepiga kura na Russia na NATO wamepiga kura kwamba huo ugomvi ni nani ni Russia kuivamia na nini kitu kibaya. Lakini pia hawa wenzetu wa Libya na wenyewe, Libya serikali yake sasa hivi almost ni puppet government, wamepiga kura na wenyewe huo ugomvi ni mbaya, wakati nchi yao iko katika chaos because of NATO. Kwa hiyo mimi nimeshangaa kwa sababu najua aliyokuwa wako wanaotaka kuwekwa pale ni wale wale, lakini pia nchi nyingine ambayo imenishangaza kupiga kura ni Rwanda. Rwanda nilijua tu lazima watapiga kura kwa sababu ni wale wale, lakini kuna wengine kabisa hawakwenda kwenye vikao. Kuna nchi zingine sio kwamba zimeenda kupiga kura, hata kwenye vikao hazijapeleka viongozi wao. Lakini pia kuna nchi zingine ambazo kwa kweli mimi najua kabisa zingepiga kura. Kwa mfano Djibouti kabisa wamepiga kura na wenyewe wako in favor. Djibouti ni nchi ambayo ina kambi karibu, ina kambi za Marekani na kambi za nini, kwa hiyo automatic inategemea ulinzi mkubwa sana kutoka nchi za West, lakini na kambi mpaka za China. Hii nchi kwa kweli na yenyewe lazima nilikuwa najua itapiga kura. Egypt, Nigeria wamepiga kura, Zambia wamecondemn na Ghana. Kwa hiyo ni nchi nyingi na ni uhuru wa kila nchi kuona perspective yake, lakini pia kuwa neutral si wameweka pale hiyo option ipo, kama option ipo ni sawa. Na wengine sasa, wengine hata option hawataki, hawajaenda.
Na swali kwako
Kwa hiyo mimi niseme za kweli, kila mtu ana perspective yake na ni uhuru na demokrasia, kama ni demokrasia kule UN. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni hayo.
Na swali kidogo kwa Komando. Kuna umesema kwamba ni kuingilia mambo ambayo hayakuhusu, lakini tukikumbuka kwamba Tanzania ni mwanachama wa UN na ukiwa mwanachama wa UN maana yake kwamba unakubali the UN Charter. Sasa Article 2 ya UN Charter inaelezea kwamba kusolve migogoro yote amicably kwa njia ya kidiplomasia na table talks. Nchi moja inapofanya invasion ya nchi nyingine inaingia sovereignty yake. Sasa kama mwanachama ambao tumekubaliana kwamba tutakuwa tunafanya diplomatic talks in case of any dispute, unavyosema ni kuingilia uhuru, what does this mean? Swali la kwanza. Na swali la pili, maamuzi ya jana ya resolution they're not legally binding, ni msimamo tu wa kisiasa, maana ambayo itakuwa binding ni ambayo yanafanyika kesho, ambayo ni ya Security Council. Je, unadhani kwamba kitu ambacho hakiko binding kisingeweza kuleta shida yoyote? Ilikuwa ni msimamo wa Tanzania na kuonyesha solidarity. What's your take on that?
Kwanza kabisa hii kura ambayo imepigwa haina madhara yote kisheria, lakini walichokifanya wanataka kuangalia, je, msimamo wa nchi mbalimbali kwenye hili swala, are we together? Kwa hiyo wamepiga kura kujua nchi gani zina hili swala linaona, nchi mbalimbali zinaonaje hili swala. Kwa hiyo ndio jana wamepiga kura, lakini kuna maamuzi yanafuata kwenye vikao vingine ambavyo. Kwa hiyo jana walikuwa wanataka kuangalia nchi zinaonaje hili swala, lakini pia nataka nikukumbusha kabisa, jana kulikuwa kuna kura zifuatazo. Wameandika hapa, maanake mimi waga msije mkasema mimi si nani hivi, hapa niko naangalia picha ile. Kuna kura ya kwanza inaitwa in favor, abstain, alafu kuna nyingine ya mwisho inaitwa against na abstain, abstentions. Hapa ndo nimeiona hapa. Sasa ina maana hizi ni option, kwamba umepewa option, wewe unatumia wa akili yako. Kwa hiyo Tanzania, kwa kama ilivyo demokrasia, kama umepewa option tatu unaweza ukachagua option moja. Kwa hiyo Tanzania yeye ameona option best kwake ni abstain. Abstain maana yake unakaa huko katikati. Sasa ni amechagua. Kwa hiyo mimi sioni, na amefanya kitu ambacho kiko ndani, hajavunja sheria yoyote ya UN. Sasa kwa abstain kwamba kuna sheria amevunja ya UN? Hapana, kuna zile, kuna sijui kuna ile nimesahau ile chapter 5 sijui, kama sikosei siku nyingi sana, lakini sijui kuna chapter ngapi, chapter 5 ni chapter 2 ya amani.
Article 2 chapter 7.
Ah, okay. Basi sawa, lakini pia haya mambo tukianza kusema nchi kuvamia nchi nyingine, Tutakesha hapa, tutatoa mifano ya nchi ambazo NATO imeingia na dunia nzima ilikaa kimya. Tutakesha hapa. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda huko nisije nikaleta mambo ya nani, lakini sisi kihistoria tukianza kuangalia hapa madhila ambayo yamefanyika ni makubwa sana. Ndio maana dunia nyingi watu wengine wameamua kukaa nchi 35 kuwa neutral ni jambo ambalo kila mtu ana perspective yake. Lakini pia hata sasa hivi kuna watu wengine wameanza wanaona kabisa kwamba kwa nini makelele yanapigwa sasa hivi wakati kuna nchi zingine ziko in suffer miaka 16 mfululizo, lakini hakuna mtu anayepiga kelele. Yemen ndio imekaa. Yemen kuna watoto wanakufa sasa hivi mpaka huruma. Mimi kuna kipindi huwa na nimeshai kudonate kwenye UN baada ya kuona zile picha za wanatangaza kwenye kwa kutumia sponsored ads, nikasema hivi UN mpaka wamefika huku, ina maana hili ni tatizo. Mimi nikadonate, ilikuwa ni dola 5 sijui, lakini kuna mambo ambayo dunia imekaa kimya. Na kusema invasion, naomba nimalizie kusema invasion za nchi, basi anayeongoza kwa invasion kwenda kufanyia invasion nchi za watu basi ni hao hao NATO, na tunaweza tukatoa mifano mingi ambayo ni countless hapa
Okay, asante sana.
kuhusu NATO na kiongozi wake. Yes.
Tumpe nafasi mtu mwingine. Buberwa Irenaeus. Irenaeus, karibu.
Yeah, thank you. Morning. Mimi binafsi yangu nimependa uamuzi wa abstain kwa sababu you choose no side, yani, kwa sababu hii kitu ni complex kidogo, yani it is not black and white. Hizi idea kwamba a sovereign nation si imefanyaje, hizi ni vitu ambazo they are made for poor people, yani for poor countries and third world countries. Kuna ndo maana vita vikitokea huku third world countries kama mfano wa Yemen na nini, you don't hear about it. Yani if at all hii attention iliyopewa Ukraine ingepewa Yemen, I don't know. Na Yemen, Saudi Arabia ananunua aircrafts za kwenda kubomb Yemen kutoka Marekani. Zile jet fighters zinakuwa fueled angani na ndege ya Marekani, spare parts zinakuwa pelekwa na ndege za Marekani. Yani na it is worldwide known, yani sio kwamba ni kitu cha kificho au ni conspiracies. No, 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 yani it is plainly everybody knows it, but everybody is quiet. So it seems like war is acceptable in third world countries na labda nchi za huku South, wapi huku South America, Africa na Asia, war is totally acceptable, but war in Europe, no, no, no. Yani kuna video moja imesambaa juu za Trevor Noah anaelezea kwamba jinsi wanavyoshangaa kwamba these are prosperous white people, sijui nini, ingekuwa ni watu vilitokea third world countries tungeelewa. For me this vote is right on point, yani sioni tatizo lolote na hivyo. If you feel sympathetic to Yemen and to Ukraine, of which I feel like hii sympathy ya Yemen inaweza ikapelekea hata third world war, kwa sababu rais wao juzi alikuwa anaomba waweke no fly zone. Sasa ukiweka no fly zone over Ukraine, definitely umedeclare war kwa, yani umedeclare war against Russia. Kwa yani this issue is very very complex. Yani John F. Kennedy kipindi cha ile Cuban Missile Crisis alisema if we blow up the world, so be it. Literally rais wa Marekani alisema if we blow up the world, so be it. Russia akaona sawa, akageuza meli, hawakupeleka mabomu yao na silaha zao Cuba and so forth. Yani there's no way USA atakubali Russia a stage military bases na silaha in Mexico, Canada au Cuba. There is no way. There is no way. Yani huko mbali, hata Sierra Leone tu huko ambako ni karibu na Marekani, there is no way atakubali. So why, kwa nini Russia akubali mipaka yake wote wawe NATO? So I don't know this. Ukiangalia katika in ideal world it makes sense. Hizi chapter nini, article 2, chapter 7, sijui they make sense, but katika dunia ya uhalisia ambayo wazungu wanaishi katika dunia ya uhalisia, sio Afrika ndio wanaishi katika tuna ideal world, yeah. Tuna this how it's supposed to be, how it's supposed to do this. Wazungu hawana hiyo, wazungu wanaishi reality, na hii issue in reality it's very very complex, na ndio maana hao NATO wanaongea tu na nini, but I wish the same energy ingepelekwa Saudi Arabia, kwamba iPhone zingekuwa ziuze Saudi Arabia, H&M wangetoka, makampuni yote angeondoka Saudi Arabia over the killing of Yemen. Sasa hivi death toll inakadiriwa kwamba mpaka 2030 itafika 1.3 million. As of today ni watu 377,000 wamefariki, so wanajeshi wa yani civilians, and then the world is Quiet like nothing is going on, amna hizo sijui resolution, amna nothing. Why should we be so much concerned about